Hujambo na karibu kwenye Red Carpet ya VOA upate mambo mbalimbali ya filamu, muziki, televisheni na burudani kwa jumla. Kwa yote haya basi utakuwa nami Sunday Shomari, na kipindi cha leo cha Zulia tutaangazia mambo mbalimbali ya televisheni na filamu na muziki, ikiwemo pia mwanamuziki kutoka kule nchini Malawi. Karibu ufuatane nami. Lakini tuanze na baadhi ya mambo muhimu kabisa ya habari za burudani za hivi karibuni kote ulimwenguni.
Tamasha maarufu la filamu la Cannes limeanza wiki hii huku filamu ya Johnny Depp ya Jeanne du Barry ikifungua pazia na kuwa gumzo miongoni mwa wahudhuriaji. Umati mkubwa wa watazamaji ulimshangilia Johnny Depp aliyekuwa amevaa miwani ya jua ya rangi ya zambarau akitia saini autograph na kurejea kwenye hadhara baada ya kesi iliyomkabili mwaka jana na mtalaka wake Amber Heard. Filamu ya Jeanne du Barry ambayo imeelezwa na mwigizaji mwenza Maïwenn imeelezewa kama ni kurejea tena kwa Depp, ingawa uwepo wake katika tamasha la Cannes imekuwa ni suala la mjadala mzito. Msururu wa mastaa walipita kwenye zulia jekundu, yani red carpet, katika usiku wa ufunguzi, akiwemo Brie Larson, Uma Thurman, Gong Li, Elle Fanning, Catherine Deneuve na Helen Mirren. Wakati wa sherehe za ufunguzi, Michael Douglas alipokea tuzo ya heshima Palme d'Or, huku mke wake Catherine Zeta-Jones na mtoto wao wa kike Caris wakiangalia kutoka sehemu waliokaa. Kampuni ya Paramount Pictures wametoa trailer kamili ya kwanza ya Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 wiki hii na kuwapa mashabiki wao ladha ya vionjo watakavyovipata kutoka kwa Tom Cruise katika filamu iliyojaa action. Filamu ya saba katika mfululizo huo utamwona Ethan Hunt ambaye ni Cruise na timu yake ya IMF wakijaribu kutafuta silaha mpya ambayo ni tishio kubwa duniani katika mashindano kuzunguka dunia kuizuia kuangukia katika mikono ya adui mpya mwenye nguvu. Star wa Marvel Pom Klementieff na Hayley Atwell alijiunga na waigizaji wanaorejea akiwemo Simon Pegg, Ving Rhames na Rebecca Ferguson kwa filamu ya kwanza ya sehemu mbili. Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 inatarajiwa kuonyeshwa mara ya kwanza kwenye majumba ya sinema hapo Julai 12 mwaka huu wa 2023. Prince Harry na mke wake Meghan Markle walikuwa wakifuatiliwa na wapiga picha katika magari baada ya tamasha la hisani huko New York hapa Marekani, katika tukio ambalo meya wa New York na ofisi ya wawili hao walielezea kuwa ni tukio hatari sana lililofananishwa na ajali mbaya ya gari ya mwaka 1997 iliyomkumba mama yake Harry, yani Princess Diana. Meya wa New York Eric Adams aliwaambia waandishi wa habari kwamba hajapata maelezo kamili kuhusu tukio hilo, lakini aliliita ni tukio la uzembe na kutowajibika kwa mtu yoyote kuwafukuza watu katika magari yao binafsi katika mji ambao kuna watu wengi, na kusema kwamba maafisa wawili wa polisi wangekuwa au wangeweza kujeruhiwa. Mwimbaji raia wa Sweden Loreen ambaye ni mshindi wa shindano maarufu la Eurovision Song na wimbo wake mahiri wa Tattoo hatimaye alirejea nyumbani wiki hii. Loreen ambaye alikuwa akitabasamu akionyesha tuzo yake iliyotengenezwa kwa glasi akiwa na muundo wa microphone kutoka miaka 1950 baada ya kutua uwanja wa ndege wa kimataifa wa Stockholm kutoka mji wa Uingereza wa Liverpool ambako shindano hilo ndipo lilipofanyika. Jumanne jioni, msanii huyo mwenye umri wa miaka 39 alifanya onyesho la dansi mjini Stockholm kwenye hifadhi ya Kungsträdgården ambayo ni maarufu kwa mapumziko ya sehemu ya mgahawa wa nje na matamasha ya nje. Tamasha hilo basi lilionyeshwa live, yani moja kwa moja kwenye televisheni ya taifa. Loreen alishinda shindano la 67 la Eurovision Song ambalo lilielezewa kwamba lilikuwa tukio kubwa sana la muziki duniani siku ya Jumamosi usiku. Awali alishinda mwaka 2012 kwa wimbo wake Euphoria.
Haya basi, hebu tupate habari za muziki. Hivi karibuni Malawi imetoa msanii mpya mwenye mvuto katika tasnia ya muziki aitwaye Zeze Kingston. Mwanamuziki huyu ameiteka nchi hiyo kwa kishindo kwa sauti yake ya kipekee kabisa ya amapiano ambayo imemfanya kuwa maarufu katika duru za muziki za nchini Malawi. Amapiano ni aina ya muziki ambao kama unavyojua imeibuka sana kule Afrika ya Kusini katikati ya miaka 2010. Zeze imekuwa maarufu kwa kuchanganya mapiano na lugha za Malawi. Red Carpet ilimtembelea katika studio zake za mji mkuu wa Malawi, Blantyre, ili kuzungumza naye kuhusu muziki wake na kuongezeka kwa mashabiki. Tuangalie mambo hayo basi.
Kingston maarufu kwa jina la kwanza Zeze alianza kazi yake ya muziki zaidi ya miaka 10 iliyopita akiwa na umri mdogo, na amekuwa akifanya kazi bila kuchoka ili kujipatia jina katika tasnia hiyo.
When I was really young, but I couldn't stand people singing on a...
Nakumbuka nilijiunga na kwaya nikiwa mdogo sana, lakini nilidumu kwa wiki 2 tu kwa sababu sikuweza kustahimili watu wakiimba bila mpangilio. Wakati huo sikuelewa mpangilio ni nini, lakini nilikereka na nikaacha kwenda kuimba.
Kutokana na hali hiyo, alianza kujifunza muziki kutoka kwenye studio ya wajomba zake walioanzisha bendi ya Dare Devils, ambapo walionyesha umahiri wake katika nyimbo kadhaa ambazo kundi hilo lilitayarisha. Kujitolea kwake kwa bidii kumezaa matunda na sasa ni mmoja wa wanamuziki mashuhuri na wanaokodishwa sana nchini Malawi. Muziki wake umetawala katika radio na TV na umeongoza chati nyingi za muziki nchini Malawi, ikiwa ni pamoja na Apple Music ambapo nyimbo zake mpya Chule iliongoza chati.
I've always known it was going to happen.
Siku zote nilijua itatokea, lakini sikujua ni lini. Kwa kweli sikujua ni lini itatokea. Nimekuwa nikijua tu kuwa mimi ni mwanamuziki mzuri na mbunifu. Watu walio karibu na mimi wamejua hilo siku zote, lakini hatukujua ni lini tungefanikiwa.
Umaarufu wake umempeleka katika hatua za kimataifa, ikiwa ni pamoja na onyesho la hivi karibuni nchini Afrika Kusini.
At some point I was like in top 10 most listened to artists.
Kimataifa tunatambulika kwa sababu mimi bado ndiye msanii pekee ambaye yuko kwenye Boomplay. Kwa hivyo mimi ni miongoni mwa wasanii 10 wanaosikilizwa zaidi barani Afrika katika Boomplay, na pia tuna wasanii wa kimataifa wanaomba ushirikiano na tuna booking pia za kimataifa.
Mwanamuziki huyo mwenye umri wa miaka 30 amesema muziki wake umechochewa na matukio ya kila siku ambayo watu hukabiliana nayo, na lengo lake ni kutengeneza muziki ambao watu wanaweza kuelewa. Ingawa Zeze hufanya muziki wa trap, afrobeat na hip hop vizuri kabisa, anaamini muziki wa mapiano ni chombo chenye nguvu ambacho kinaweza kutumika kuhamasisha mabadiliko na kuleta watu pamoja kwa maelewano.
Amapiano is the genre that literally changed my life. You know?
Amapiano ndio aina ambayo ilibadilisha maisha yangu kiuhalisia kwa sababu inafuatana na kulingana na vibe zangu. Kwa sababu napenda kuona watu wakiwa na furaha, napenda kuwafurahisha watu, napenda kucheza, napenda kuona watu katika vibes hizo. Unajua, kwa wema wa Mungu, amapiano ilikuja na kupitia amapiano ninaweza kuungana na watu.
Umaarufu wa Zeze pia umesaidia kukuza majina ya wale ambao wanafanya nao kazi kwa karibu, kama vile mtayarishaji wa muziki mwenye umri wa miaka 26 Samuel Nyasulu maarufu kama Lemas.
It is advancing my things because I'm getting
Inaendeleza mambo yangu kwa sababu mimi napata kutambuliwa kutoka kwa watu mbalimbali. Sasa tumeunganishwa na inakwenda kwa hali ya kipekee sana.
Zeze anakaa na kufanya shughuli zake kutoka hoteli ya Amaryllis mjini Blantyre, ambapo baadhi ya mashabiki wake Winnie Shawa na Mwai Ntajili wanafanya kazi.
Actually, I love Amapiano.
Ninapenda sana amapiano. Kwa hiyo yeye akiwa hitmaker wa amapiano niliishia kumpenda, hasa kupitia vibao vyake vya hivi karibuni.
I'm expecting more hits from him.
Natarajia vibao zaidi kutoka kwake na sitashangaa kama atafikia viwango vya kimataifa.
Wakati huo huo, Zeze anaendelea kutawala katika taji lake la ufalme wa muziki wa amapiano nchini Malawi.
Haya Na tuelekee kule nchini Sudan kwa habari za sanaa. Akiwa sebuleni kwake nchini Norway, wakati televisheni ikirusha picha za ghasia za nyumbani kwao Khartoum, Khalid Albaih anafanya kile ambacho amejulikana nacho Mashariki ya Kati na kwingineko kwa kuchora katuni. Hebu tupate vitu vyake.
The dogfight is basically between the army and the Janjaweed. And the Janjaweed, as we see from reports, are backed by the UAE and, of course, the Libyan General Haftar and the Israeli
Mapigano kati ya mbwa hawa wawili unaona hapa ni kati ya jeshi la serikali na kundi la Janjaweed. Janjaweed kama tunavyoona kwenye ripoti, wakiungwa mkono na Umoja wa Falme za Kiarabu, Haftar wa Libya pamoja na Israel, na upande wa pili jeshi la serikali likiungwa mkono na Misri.
from al-Bashir regime. I just tweeted the image and I'm reading some of the response to it.
Kutoka sebuleni kwake nchini Norway, Khalid Albaih anaziweka ghasia anazoziona zinatokea nyumbani kwao Sudan kwenye mchoro wa katuni hii.
And this is someone from Japan. I'm reading the translation to it right now.
Katuni hiyo inaitwa Mapigano ya Mbwa na inaonyesha wapinzani wawili wakuu wa mzozo huo wakipigania kipande cha nyama chenye umbo la Sudan.
It's all about spreading understanding. No one knows how this is going to end.
Hakuna anayejua hili litakwisha vipi. Tumekwama katikati kati ya hawa manyang'au wawili kwa kweli katika vita vyetu vya kidemokrasia.
Ni aina ya kazi anayojulikana nayo kote Mashariki ya Kati, akiwa na picha zilizochorwa kwa wino kuhusu vuguvugu la Arab Spring la mwaka 2011 pamoja na vita nchini Syria na Yemen.
Yeah, sure.
Anasema inashangaza sana kuona mapigano yakiendelea Khartoum.
My cousin just sent a video of our house in Sudan.
Binamu yangu ametuma video ya nyumba yetu huko Sudan ikionyesha matundu ya risasi. Ni wazimu kutizama sehemu ambazo ulikulia, ulitembelea, ulikula, ulikutana na marafiki zako kwenye runinga ikipigwa mabomu.
I don't know what it's called in English. It's crazy to watch places that you grew up in, walked, ate,
Ni kitu ambacho hatutaki kitokee kwa mtu yoyote.
met your friends at, on TV being bombarded, and your friends thinking about leaving their childhood homes.
Hata mawazo tu kwamba unaweza kupoteza kila kitu unachokijua.
And
Kwa Albaih, sanaa yake ni njia kwa yeye kukatika propaganda za kambi yeyote ile na kuonyesha kwamba kuna njia mbadala kupata amani. Huko Oslo anaongoza programu katika kundi linalochunguza njia ambazo vyombo vya habari vinaweza kukuza demokrasia na haki za binadamu huko Mashariki ya Kati.
art is needed in times like this because it's important to show people.
Sanaa inahitaji katika nyakati hizi kwa sababu ni muhimu kuwaonyesha watu.
Art is about hope. Art is about showing there's a different way to talk about things, right?
Sanaa inahusu matumaini. Sanaa ni kuonyesha kuna njia tofauti ya kuzungumza juu ya mambo sawa, na sanaa ni mapambano.
And art is resistance as well. I just tweeted the image and I'm reading some of the response to it. And this is someone from Japan. I'm reading the translation to it right now.
Naam, na kufikia hapo mpenzi wa Zulia Jekundu au Red Carpet, ndio tunafika mwisho wa show yetu kwa leo, lakini tafadhali usikose kujiunga nami wiki ijayo kwa habari zaidi moto moto. Tembelea kwenye tovuti yetu voaswahili.com, hali kadhalika YouTube, Facebook na Instagram. Usisahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari, kwa heri kwa sasa.